Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimetokea this time around, kinahusiana na issue ambayo wameiandika kuhusiana na Harmonize Konde Boy. Bwana, moja kati ya media maarufu ambazo zinafanya vizuri katika tasnia ya Tanzania katika upande mzima wa habari pamoja na burudani. Nazungumzia media inayokwenda kwa jina la Times of Them. Bwana amechapisha moja kati ya makala ambazo zimesambaa sana siku ya leo katika mitandao ya kijamii, ambapo makala hii inahusiana na Harmonize wakiwa wanadai kwamba kwa mujibu wao walivyopiga mahesabu na vitu vingine kama hivyo, walivyoangalia takwimu na response ya watu na influence waliokuwa nayo, wamechapisha kwamba Harmonize ndiye msanii namba moja kwa sasa. So Harmonize ni namba moja kwa sasa. Moja kati ya watu ambao wameandaa makala hii anafahamika kwa jina la DK Levy underscore amesema kwamba, ngoja nikusomee hii makala alafu tuangalie hapo mwishoni kama tutakubaliana na hili au la kupitia comment section. Sasa wameandika kwamba ukimtizama kwenye BSS akitolewa Nishai na wakina Master J pamoja na Salama Jabir, ilikuwa vigumu kuamini kwamba kuna siku za usoni atakuwa msanii namba moja kutoka pale WCB. Miaka kadhaa mbele akawa katikati ya Mondi na Kiba kisanii, mkubwa mbele ya wakubwa. Mwanzo ni kama aliingia mitambao ya Mondi na njia zake hapo mwanzoni. Ghafla kikaibuka kiumbe kingine cha tofauti kabisa. Hivyo ndivyo walivyoandika kwamba ukimtazama Harmonize enzi hizo, tokea enzi hizo alivyotolewa Nishai, kwa sababu moja kati ya story za kimziki katika safari ya mziki ya Harmonize bwana, alishawahi kupita pia vile vile Bongo Star Search BSS, ambapo aliambiwa kwamba hajaimba vizuri, alitimuliwa moja kwa moja, aliimba wimbo fulani vya Malaika, lakini akaambiwa kwamba umekosea, uondoke. Kwa hiyo akatimuliwa. Baada ya hapo kwa bahati nzuri bwana Diamond Platnumz akamuona Harmonize na akaamua kumsupport mpaka pale alipofikia, na sasa hivi bwana amekuwa ni moja kati ya wasanii wakubwa. Ukizungumzia wasanii wakubwa hapa Tanzania lazima utagusia Diamond, utagusia Harmonize pamoja na Ali Kiba. Na pia vile vile wakati mwanzoni ukikumbuka kwamba wakati Harmonize anaanza kutafuta, anajitafuta yani katika mziki wa Bongo Flava, alikuwa na miondoko fulani hivi kama Diamond, watu wakawa wanashindwa kumtofautisha kati yake yeye akiwa sauti yake na Diamond Platnumz, na watu wakawa wanadai kwamba Diamond kama vile watu wakawa wanadai kwamba Harmonize anamcopy Diamond na vitu vingine kama hivyo, lakini sasa hivi amekuwa kiumbe cha tofauti kabisa, amekuwa na melody na sound yake tofauti kabisa na wasanii wengine katika game ya Bongo Flava. Kuna mtu mwingine afu akaendelea hapa kuandika kwamba huu ni ubishi wenye matokeo chanya. Konde sasa ni mkubwa kwa jina, kimwili na kisanii. Yes, ametafuna mfupa uliowashinda wengi. Dunia hii kujitoa mikononi msanii kujitoa mikononi kwa msanii kama Mondi na kusogea sio jambo dogo. Hilo ni moja kati ya vitu ambavyo amezungumza hapa, lakini wakaendelea kusema kwamba katikati ya magwiji wa hizi mishe kama vile Mkubwa Fella, Babu Tale pamoja na Sallam SK, Makonde kasimama na michongo inaendelea kupita kwenye njia zake kama kawaida. Yupo nao katika mstari mmoja, ogopa sana na heshimu hilo. Makala hii ikaendelea kusema kwamba bwana Konde yuko vizuri sana kuandika, kuimba na pia vile vile hata jukwaani tumeona show iliyopita, pia vile vile yuko vizuri. Yeah, of course kitu ambacho ameandika hapa ni kweli kabisa, kwa sababu ukiangalia ile show ambayo imefanyika juzi, kuna clip fulani hivi inamuonyesha Harmonize akiwa anacheza, japokuwa sasa hivi mwili wake umekuwa mkubwa, anaonekana kama vile bonge minyama uzembe, lakini still ana uwezo mkubwa sana wa kuperform, na issue ya mwili sio tatizo, kwa sababu akiamua tu kuingia kwenye diet ni ndani ya wiki 3 anarudi katika mwili ule wa mwanzo kabisa, wa mazoezi to the maximum. Lakini ukiachana hilo, pia vile vile ni kwamba amegusia issue ya uwezo wake wa kuandika na kuimba, na hiyo ni kitu cha kweli kabisa. Harmonize bwana ana uwezo wa kuandika, kuimba, na sio tu kuandika na kuimba, kwa sababu ukizungumzia swala la kuandika, Harmonize unajua kabisa katika nyimbo zake zimesimama vizuri, zina mashairi ambayo yako sawa, mizani, vina na vitu kama hivyo. Lakini ni mkali wa melody. Harmonize anaweza kuimba wimbo wa aina yoyote, tumeona hilo, kaimba singeli, kaimba mchiriku, ameishaimba ngoma za kama reggae, ameimba ngoma za Kiingereza, Kiswahili, ameimba ngoma za mapiano, ndo usiseme ni balaa zito, kaimba nyimbo za kuchezeka, kaimba nyimbo za taratibu, kaimba nyimbo za kuinspire vijana, za inspirational song Never Give Up na nyingine kibao Matatizo, nadhani tunazifahamu. So huo ni uwezo wa Harmonize katika swala zima la kuandika na melody vile vile, ambalo hapa pia wakulimention, lakini tunafahamu kabisa kwamba Harmonize ni mkali wa melody hapa Bongo. Ukiachana hilo pia vile vile wamesema kwamba ni mkali wa kuimba jukwani tumeshazungumzia, lakini pia ni mkali wa kuimba, na hicho kitu ni kweli kabisa, kwa sababu jamaa ana uwezo wa kuimba live kwa muda mrefu, kwa sababu kama hujaangalia ile performance yake katika application ya Sick, basi nadhani utakuwa umemiss vitu vingi sana, kwa sababu mule bwana ameimba na band, yani live music, na watu wanasema kwamba mziki mzuri zaidi ni ule mziki ambao unapokuta pale msanii ana uwezo wa kuperform live bila backup sound na vitu vingine kama hivyo. So baada ya kuandika hivyo wakaandika tena kwamba sifa hizi wasanii wengi sana wakubwa hawana uwezo huo kwa sasa hivi. Ukitaka kuamini kwamba Konde Boy ni balaa, uliza Rich Mavoko na Aslay walipo. Yeah, of course. Harmonize bwana kweli ameonyesha uwezo au ameonyesha kitu ambacho ni cha tofauti sana, kwa sababu ukiangalia wasanii wengi sana ambao wamejitoa katika lebo ya WCB, nazungumzia Wasafi ambayo iko chini ya CEO Diamond Platnumz, wengi sana wamepotea katika game. Kwa mfano, wakimwangalia msanii ambaye anafahamika kwa jina la Rich Mavoko, na yeye pia alisainiwa pale kwa mkataba wa takriban, nadhani pale kwa kawaida WCB huwa wanasaini wasanii wao kwa mikataba ya takriban miaka 10, and then baada ya hapo mambo mengine yanaendelea. So Rich alisainiwa pia kwa mkataba huo huo ambao umemtafuna, vitu vyake kibao ameshindwa kuviendeleza. Kwa mfano kama YouTube channel yake waliichukua, ambayo ilikuwa inaingiza pesa vizuri sana, lakini waliichukua. Lakini Harmonize yeye pia walitaka kupokonya hivyo vitu vyote, yani mambo ya YouTube channel pamoja na vitu vingine kama hivyo, kwa sababu kama unakumbuka vizuri, kipindi Harmonize na views jumla kama views kama 360,000 hivi, sorry, views kama milioni 360, alikuwa tayari ameshakusanya zaidi ya milioni hata zilifika milioni takriban kama milioni 60 hivi, ambao akadai kwamba kwa yeye alikuwa tayari ameshaanza mpaka jitihada za kujenga. Sasa hiyo ni kupitia tu YouTube channel ya Harmonize. So ili apewe vile vitu vyote wakati anataka kujitoa, alikutana na vikwazo vingi sana ambavyo tumeshavizungumza, ambavyo yeye mwenyewe alifunguka, lakini na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo kwa wasanii wengine kama kina Rich Mavoko walishindwa kulipia baadhi ya gharama ili waweze kukabidhiwa hati miliki ya nyimbo zao ambazo ziko YouTube katika na streaming platforms nyingine kama vile Spotify, Boomplay, iTunes na sehemu nyingine kibao. So hiyo imewafanya wayumbe sana katika mziki na hata sasa hivi hatuwaoni. Lakini kwa upande wa Aslay inasemekana kwamba alitakiwa aungwe pale, awepo pale Wasafi, lakini kuna issues zimetokea kwamba alikataa na vitu vingine kama hivyo. Sasa hivi inasemekana kwamba kuna watu wanadai kwamba Aslay amefanyiwa figisu, amepotea kimziki. Lakini pia vile wakaendelea kwamba bwana, hata show alizopiga kwa muda mfupi utaamini kuwa anawazidi kaka na wadogo zake wengi sana. Na Ijumaa hii alikuwepo katika viwanja Ijumaa hii yupo katika viwanja vya Posta pale Kijitonyama kwenye Freshers Bash. Mwamba ni mtwala, Mwamba ni mtawala kwa sasa. So hayo ndivyo, hivyo ndivyo vitu au ndio vijinsi hiyo nakala ambayo imeandaliwa pale Times FM. Na Times FM bwana ndio moja kati ya watu ambao wanashirikiana au waandaaji wa tamasha la Freshers Bash ambalo litafanyika pale viwanja vya Kijito, viwanja vya Posta pale Kijitonyama jijini Dar es Salaam. So je, wewe unaungana na hii makala ambayo nimeisoma au unapingana nayo? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.